Tunaomba uwepo wako ukashuke na utukufu wako ukalijaze hema. Baba, tuatamie hata kama tumekutana na mitafaruku kwenye mioyo, katika yale tuliyoyaona, tuliyoyapitia, katika yale tuliyoyasikia, yaliyovuruga mioyo yetu yakatuondolea amani. Bwana, shuka na utukufu wako na uwepo wako mahali hapa, ili tupate kusikia maneno yako ya uzima yapate kutuponya. Na kwa kuwa unatuma neno lako litutoe kwenye maangamizo, Bwana, nitoe kwenye maangamizo yoyote ambayo adui ameyakusudia wiki hii. Nisikutane na janga wala baa lolote, nisikutane na magumu yoyote yakanizamisha, yakanikondesha, yakanitoa kwenye mwelekeo. Baba, nipe nguvu za kushinda, ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linasema upendo ni kinyume cha chuki. Mwambie jirani yako, upendo ni kinyume cha chuki. Baadaye nitaanza kuelezea kwa nini upendo ni kinyume cha chuki. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7, kuna mistari mingi sana inayoelezea juu ya upendo, na tutapitia kidogo na tutaona maana ya chuki ni nini. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amemjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mwambie jirani yako, Mungu ni. Na zamani tulikuwa tunaimba Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Zamani tulipotea katika dhambi, lakini yeye akaja kutuokoa na kututoa katika mamlaka za giza. Upendo na nguvu, sema upendo na nguvu. Na tutaangalia kwa nini upendo na nguvu kuliko chuki, na upendo ni kinyume cha chuki. Sasa nizungumzie chuki maana yake nini? Chuki ni ile hali ya kutofurahia uwepo wangu au uwepo wako, vile ulivyovipata au vile ulivyofanikiwa au maendeleo yako. Mtu mwenye chuki hawezi kukuambia lililo jema, atakwambia maneno mabaya tu. Hawezi kukusifu, hawezi kukuinua kwa sababu anakuchukia. Chuki ni mbaya. Chuki inazaa kijicho. Kijicho maana yake ni kutofurahia jinsi wewe ulivyo. Umevaa vizuri, umependeza, lakini mtu mwenye kijicho atasema lione halijapendeza kwanza, lione linalinga. Si ni kweli maneno hayo? Wangapi wamewahi kuwachukia wenzao? Mtu kiona ana chuki atavunja ndoa yake au anaweza akakimbia familia yake kwa sababu ana chuki na watu wake. Anaweza kuwatesa watu kwa sababu ana chuki, ana kijicho. Bwana Yesu asifiwe. Sema chuki ni mbaya. Ukienda kule Kongo, vikundi na vikundi vinapinga serikali, vimetoa maeneo, wanaua watu, wanakimbia watoto, wanawake, wajawazito, wazee wanafia ndani.
Kwa sababu ya chuki binafsi. Chuki inazaa ubinafsi. Mtu mwenye chuki ni mbinafsi, kwa sababu hapendi kuona wenzao wanaishi kwa amani. Ukiona mahali pana vita au kuna migogoro, maana yake hakuna upendo mahali hapo. Palipo na upendo, watu hukaa kwa amani, watu hujenga maendeleo yao, watu hutafuta mafanikio yao, watu hupenda kuendeleza hata maeneo yao. Angalia hata watu tunawapa madaraka. Unapewa uinjinia wa barabara, baada ya kujenga barabara unaenda kujenga nyumbani kwenu nyumba, au unanunua mashamba na unafuga ng'ombe. Tunapita kwenye mashimo, wewe ujali, kwa sababu huna upendo. Upendo unaona adha, matatizo ya watu, na uko tayari kuondoa ile hali ya usumbufu au masumbuko ya watu wanayoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nguvu kuliko chuki. Mwambie jirani yako, upendo una nguvu kuliko chuki. Na leo kanisa, tukiwa na upendo wa kimungu kama Mungu alivyotupenda sisi, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ina maana upendo una thamani kubwa ya kuweza kurudisha vilivyokufa, ya kuweza kufufua vilivyokufa, ya kuweza kurudisha vilivyopotea, ya kugharamia uhai wa mtu. Ndio maana ya upendo. Upendo unaua. Ngoja nikwambie, upendo unakuua wewe na umekuua wewe, na ndio maana uko kwa Yesu. Kuna mtu anakufa kwa sababu ya kupendwa. Yaani unapendwa mpaka unakufa. Haleluya. Hivi hamjawahi kuona mtu amempenda mtu mpaka akazimia? Wewe na wewe unapenda bwana. Yaani nasema nimekufa kabisa, nimezimia fie fie. Kwa nini? Upendo unaua. Hauui kabisa. Yani unamaanisha kwamba wewe unasahau mambo yako, unasahau kila kitu, Ai. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuona upendo ndani ya Wakristo kuliko chuki. Chuki ni mbaya wapendwa. Chuki inaharibu mafanikio ya watu. Chuki inaharibu maendeleo. Makanisa kwa makanisa wakianza kuzodoana, mnakuwa tayari mmegawanyika, na shetani ndiyo kazi yake, kutengeneza chuki, muanze kuparurana, msikae mnafikiria mambo ya maendeleo. Mke na mume wake wakianza magomvi, hakuna kujenga familia wala hakuna kujenga mji. Kila siku ni kukimbizana, magomvi polisi, na wakati huo mnagawana, huyu anachukua fito, huyu anachukua mabati na kadhalika. Leo tunataka kuona nguvu ya upendo kwenye mioyo yetu, na ndivyo tutakavyokuwa na kasi na spidi ya viwango vikubwa kwenye maisha yetu, kadiri tutakavyowapenda wenzetu. Tunavyowapenda wenzetu tutawahudumia pia. Ukimpenda mtu utampa vitu, utamhudumia na uko tayari kumwambia maneno mazuri, sio maneno ya chuki. Haleluya. Kwa nini Mungu alitupenda na akakubali kumtoa Yesu afe? Ni kwa sababu ya upendo wake. Nafsi yake iliuawa ili sisi tuweze kuishwa au tuweze kufanywa huru au kuwekwa hai. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Wengine nafikiri hamjawahi kusoma kitabu hicho. Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Mwangalie jirani yako. Anakuangalia kwa jicho la kijicho. Ukiwa na kijicho maana yake unainda. Inda ni ile hali ya kutopenda jinsi ninavyoonekana. Sikiliza. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Na hiki kitabu ni kitabu cha mapenzi. Mapenzi, sema mapenzi. Ehe, ndio maana ya upendo. Nitie kama muhuri moyoni mwako, anamwambia mpenzi wake, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako. Umeona? Atie muhuri katika moyo wake yule anayempenda, na atie muhuri katika mkono wake. Ni vitu ambavyo vinaweka alama ya upendo. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Sema upendo una nguvu kama mauti. Na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Miali ya Mungu anaitwa Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzima upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Unaona jinsi ulivyo upendo. Wewe unampenda nani? Nakuuliza, unampenda nani? Muulize jirani yako, unampenda nani? Baba, mama, mke, watoto, au unampenda Mungu? Utakimbilia kuniambia unampenda nani? Mungu. Biblia inasema mpendane kama Mungu alivyowapenda ninyi. Mpendane kama Kristo alivyolipenda kanisa, hata akalifia kanisa, akatoa mwili wake kwa ajili ya kanisa, akatoa vitu vyote akaviweka chini ya miguu yake, yaani kanisa mahali lilipo. Unaona, yeye alikubali kufa kwa ajili yetu tuliokuwa tumeamriwa kufa kwa sababu ya makosa na dhambi tulizozikuta au tulizozitenda. Lakini yuko mwanaume anaitwa Yesu, akakubali kwenda msalabani, akagongomelea kila mashtaka na hukumu zote zilizokuwa zinatuhukumu juu ya mwili wake. Kwa hivyo tukawekwa huru mbali na hukumu. Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Na ukienda mbele inasema mtu yeyote asiwahukumu juu ya kitu chochote. Na kwa kuwa sisi hatuhukumiwi na dhamiri zetu na mioyo yetu kwa sababu ya matendo mafu ambayo tuliyatenda, kwa sababu yuko aliyetuokoa na yuko yule aliyetununua na yuko aliyegharamia gharama ya mauti na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tuko huru mbali na sheria ya dhambi iliyokuwa inatushtaki au inatuhukumu, tuendelee kutembea tukiwa tumeinama. Na kwa kuwa mtu akipendwa huwa anajiamini, hawezi kujisikia unyong'onyo, hawezi kutembea akiwa ameinama, kwa sababu anaamini kwamba ninapendwa. Mtu anayependwa hata kutembea kwake ni tofauti na yule asiyependwa. Yule asiyependwa huwa anajisikia dhalili au anajisikia fadhaa, kwa sababu hana ujasiri, kwa sababu hakuna mtu anayemwonyesha upendo. Ukipendwa mpendo, unaanza kujiamini na unatembea mtembeo usiokuwa wa kawaida. Hauwi na mashaka juu ya maisha, kwa sababu yuko mtu ambaye yuko upande wako, anayekuombea, anayekutia moyo, anayekwambia kula basi, anayekwambia una shida gani. Unajua upendo una gharama, upendo unalipa, upendo hauna sababu, upendo haupungui lolote. Ukipendwa mpendwa, hata afya yako inarudi. Na kwa kuwa ninyi zamani mlikuwa hamjapendwa na Yesu, lakini Yesu alipokubali kuwapenda na nyie mkakubali kupendwa, matatizo mliokuwa nayo ya magonjwa yakaondoka. Shida na matatizo mliokuwa yanawatesa yanawatamia yakahama, kwa sababu yuko mwenye upendo aliye juu ya yote, ndani ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tupendane. Mwambie jirani yako tupendane ndugu yangu. Mwambie jirani, ukiona watu wanakaa pamoja maana yake hao wanaelewana. Ndege wawili hawawezi kuruka pamoja kama hawana mabawa yanayofanana. Kufanana ndio maana ya kupendana.
Na watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana. Na mnapopatana maana yake mnapendana. Aya ya ya ya. Majizi yanatembea pamoja. Ni kweli? Majizi sio yanatembeaga pamoja. Machawi. Sasa fikiria majizi yanapendana, machawi yanapendana. Sisi ambao sio wachawi wala sio wezi hatupendani. Maana yake nini? Kuna tatizo, si ndio? Kuna nini? Lazima tupendane. Mwangalie ndugu yangu, mwambie unafanana na mimi kabisa. Mwambie kabisa unafanana na mimi kabisa. Mwambie sasa wewe. Mwingine anaona aibu. Haya, unafanana na nyani basi. Unafanana nani? Na jirani yako. Mwambie jirani yangu we, tunafanana. Mnafanana eh? Ah, huyu anatikisa kichwa kwa sababu mwenzie ni mweusi. Ah, weusi sio tatizo. Rangi sio tatizo. Moyoni damu ni ile ile moja, moyo ni ule mmoja, roho ni ile moja. Hey! Hey! Kuna nini? Mazungu yanakuja Afrika yanachukua wanawake weusi. Mwanamke akijichubua yanamuacha, anataka mweusi. Kwa nini? Anataka rangi tofauti. Unajua rangi tofauti ni kikolezeo cha kuongeza mahaba. Hai, mahaba maana yake ni zaidi ya upendo. Haleluya. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Huku Usukumani mwanamke akiwa mweupe eti ndiye ana thamani. Hamna. Hata weusi wana thamani. Ni tena wazuri wanawake weusi. Sema kweli eti. Mwanamke mweusi ni mzuri kwa sababu alingi. Mweupe analingalinga sema kwa sababu mimi mweupe. Weupe sio uzuri, uzuri ni moyo. Uzuri ni nani? Wanawake weusi haya. Usikie kelele zilivyobinuka hapo. Wanawake weusi ah. Weupe oye. Haleluya. Sema upendo una nguvu kama mauti. Kwa nini? Anapozungumzia upendo una nguvu kama mauti, maana yake nini? Upendo ukikukamata unakuua. Sio unatoka katika hali ya mwili, unasahau mambo yote yaliyokuwa yanakutesa. Unasahau shida na adha zako, kwa sababu upendo una nguvu kama mauti. Maana ya mauti, unaondolewa katika nchi ya walio hai, unapotea kabisa. Upendo ukikuatamia, unasahau maisha ya dhiki, unasahau shida, unasahau mateso, unasahau njaa, unasahau ulivyosema vibaya, unasahau kukataliwa, unasahau. Maana una nguvu kama mauti. Kama mauti inavyotolesha watu kuwaondoa duniani, ndivyo na upendo unavyoweza kukuatamia ukasahau mambo yako yaliyopita, ukasahau adha zako zilizopita, ukasahau mateso yako yaliyopita, ukasahau magonjwa yako yaliyopita. Upendo unastiri wingi wa dhambi. Ulikuwa mtenda dhambi, lakini upendo ukakuvika nguo. Ulikuwa uchi, unakuvika. Upendo umetuvika, wapendwa. Zamani tulikuwa uchi, lakini leo tumevikwa. Zamani tulikuwa wafu, leo tuko hai kwa sababu ya upendo uliotugharamia vile ambavyo tukuwa navyo. Leo nataka nikwambie, mahali popote unapoona pana maendeleo, watu wanapambana na maendeleo yao, mafanikio yao, maana yake watu hawa wana upendo juu ya wenzao. Wanaangalia watu wenzao wasipate shida, wasipate matatizo, wasiishi katika hali ngumu ya maisha. Ina maana mtu anatoa maisha yake kwa ajili ya kutengeneza maendeleo na vitu vinavyoweza kuwasaidia wenzao. Wababa ukiona wanajenga nyumba, wajengi kwa ajili yao, wanajenga kwa sababu kuna watu wanaowapenda ili waishi vizuri kwenye mazingira bora.
Baba anaenda mgodini, analala huko, lakini akirudi anawaza kujenga nyumba kwa ajili ya watoto wake. Anawaza kujenga nyumba kwa ajili ya mke wake. Anateseka lakini wengine wapate raha. Yesu aliteseka ili sisi tupate haya, tupate raha. Utapata raha nafsini mwako. Na Yesu anasema bado hamjaomba ili furaha yenu iwe timilifu. Mkimuomba yule anayewapenda mtapata furaha iliyo timilifu. Watu hawana furaha timilifu kwa sababu hawapendwi. Ukipendwa, nakwambia mpendwa, magonjwa yanaondoka. Ile hali ya mfadhaiko wa akili unaisha. Ile hali ya kukonda konda inaisha. Ukipendwa unaanza kunenepa. Ukipendwa unaanza kunawili. Ukipendwa unaanza kunukia. Haunukii utusitusi, unanukia marashi, kwa sababu upendo unaambukiza vitu vilivyo vizuri. Watu wengi wanaugua kwa sababu ya kuwa peke yao. Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake. Si vema mtu huyu awe peke yake. Unajua, ukiwa unaishi peke yako utakuwa na mawazo mabaya. Angalia watu wanaoishi peke yao, huwa ni waoga sana, wanaishi maisha ya mashaka. Chochote atakachokisikia anajua ni shetani, ni nyoka, ni mbwa, ni nani, fisi, simba, ni wachawi. Lakini mtu aliye na mwenzake atamwamsha, wewe fulani, umesikia hicho? Anakuambia lala, hakuna tatizo. Yule mmoja anamuimarisha mwenzake. Kumuimarisha mwenzake maana yake ndio kumpenda, ili huyu awe na utulivu moyoni. Nataka nikwambie, upendo utatuliza nafsi yako iliyo katika hali ya mahangaiko. Unawaza matatizo, usiwaze matatizo kwa sababu kuna wanaokupenda. Na ndio maana Mwemezi alipokuja leo mpo hapa mnafurahia kwa sababu ya upendo wake. Haleluya. Kwa upendo na nguvu kama mauti. Hivi ukimzimia mtu inakuwaje? Hata kama leo wangekuambia chochote kibaya juu ya mtu unayempenda, utakubali? Nauliza, utakubali? Uwezi. Utasema waongo hata kama ilikuwa kweli. Kwa hiyo upendo unamstiri yule juu ya ubaya wake. Upendo, ngoja twende kitabu cha Wakorinto. Nataka nikwambie, sema amina, hutaki. Tuanzie sura ya 13 Wakorinto wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo upatu. Upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote, kama sina upendo si kitu. Kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu uungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo, sikiliza, upendo unavumilia. Mwambie jirani yako, upendo unafanyaje? Unavumilia kukaa na jirani yako mwenye matatizo. Mwingine analala na kuangushia shingo, unakubali tu. Nasema sawa, koroma tu, maana yake hapa ndio mahala pa faraja, si ndio? Usilisukume, liache hili, unalisukuma. Vumilia. Hivi tunaweza tukakaa na mtu ambaye wewe mmekuja kukutana ukubwani, mkavumiliana kabisa. Ni kitu rahisi? Ni kitu rahisi? Aha, kumbe sio rahisi eh? Sema upendo vumilia. Nataka tuanze kuvumiliana. Hata mimi mnivumilie kwa sababu ninaongeaga kila siku. Na unaweza ukafika mahali ukanichoka, ukiona wale watu hawajaja, maana yake wanasema Mwemezi tu.
Ngoja tuende tubadilishe hata wahubiri. Maanake yeye kila siku anahubiriga tu, hawapi wengine. Tumweke yeye aje sasa, tuone kama ataweza, kwa sababu hana upendo. Akisimama hapa dakika 2 yameisha. Hawezi kuwavumilia watu wanaomwangalia, maanake watu wananiangalia vibaya. Lakini mwenye upendo anavumilia hata wakimwangalia vibaya. Hata kama watamsonya yeye anaendelea tu, anaendelea tu, anaendelea. Hata kama mkinichoka mimi nitaendelea kuwavumilia tu. Upendo. Upendo uvumilia. Mwambie jirani yako, upendo uvumilia. Upendo haukosi kuwa na adabu. Umeona eh? Maana ya adabu si mnaijua? Adabu ni maadili, heshima. Unastai watu, unatumia maneno yasiyokera, unatumia maneno yenye chumvi. Yaani adabu haivunji adabu, adabu inainua, adabu inatukuza. Unamheshimu mtu, una adabu. Utaambiwa una adabu, unasema mbele za wazee, unasema bila kufikiri. Sikiliza, upendo haukosi kuwa na nini? Na nini? Sema wewe na adabu. Au hamtaki kusema? Upendo hauhusudu. Kuhusudu ni kuonea wivu mtu mwenzake, kumchukia kwa sababu ya mafanikio yake. Kumuhusudu mtu kwamba amefanikiwa bwana, kwani sisi mbona hatuna? Na ndio maana mtu mmoja aliimba wimbo unasema, usinipite Mwokozi. Mimi siupendi. Zamani nilikuwa naimba, lakini nilipokuja kukua nikajiuliza, huyu mtu alikuwa na upendo kweli? Aliona wenzake wanabarikiwa, akaanza kumwambia Yesu, unapowazuru wengine na mimi usinipite. Wivu. Wivu ni mbaya, si ndio? Chuki ni mbaya, si ndio? Kuhusudu wengine ni kubaya. Usiwaambie kwamba, usimwambie Yesu unapopita unapobariki wenzako, wenzangu usiache na mimi kunibariki. Hayo ni maneno ya uchungu. Amen. Kwa wivu ni mbaya. Upendo au usudu, upendo hautakabari. Upendo haupungui, haujivuni. Ufadhili, yani usipojivuna lazima utafadhili wenzako, utawapa vitu, utawabariki bila kuwa na hila ndani yake. Upendo hauna hila ndani yake. Upendo ukiamua kumpenda mtu unampenda tu. Upendo haujivuni. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Uvumilia yote, sema uvumilia yote. Uamini, utumaini, ustahimili. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika. Tunapenda unabii sana, na watu wanatembea kwenye mambo ya unabii. Nabii, umeona, nimeona, Mungu amesema, na watu wanatembea kwenye hayo. Lakini ukija kuangalia, ukiwapo unabii utabatilika, kwa sababu upendo una nguvu kuliko unabii. Upendo una nguvu kuliko utabiri wowote. Upendo una nguvu kuliko maneno yoyote utakayoambiwa na mtu asiyekuwa na upendo. Vitu vyote vitabatilika, lakini upendo utainuka, utaatamia, utafunika, utahifadhi, utavumilia, utakuinua. Kwa hivyo unavumilia yote, unatumaini yote, unaamini yote, unastahimili yote. Kuna watu hapa nawaambia, muache Mungu ajitukuze juu ya tatizo lako.
Hata kama una mume mkorofi, anakuonea, anakutesa, vumilia yote kwa sababu ya upendo ulioko ndani yako. Stahimili magumu ili Mungu aje ajitukuze juu ya yale magumu unayoyapitia. Vumilia yote. Ndio maana hutaki kwenda kwa jirani kumwambia maneno yako, kujivua nguo. Sisi hatuhitaji kusikia maneno yako, tunataka kumuona Mungu akijitukuza juu ya yale unayoyapitia. Ukiwa na imani, uamini yote kwamba Mungu anaweza kunitoa hapa nilipo. Mungu anaweza kuniinua hata kama leo napitia katika adha hii, bado Mungu ananipenda, bado Mungu hajanisahau, bado Mungu anani ai. Upendo haupungui neno. Na wanawake sasa nyie huwa mpendagi. Na wageukia nyie wa mama. Nyie hamtupendagi. Mseme ukweli, mnatupendaga? Mseme ukweli, mnatupendaga? Zungumza Kisukuma, mnatupendaga? Unaambiwa hivi, inapendwa pesa, sio uso, sio sura. Eti mtu atakula UHB wangu? Mseme ule ukweli. UHB unaweza kula UHB wangu? Toa kitu upate. Ngoja nitawaambia kwa nini. Ndio maana Mungu alikubali kumtoa mwanae, kwa sababu upendo ni kutoa. Na walioambiwa tuwape ni wakina mama na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa hauna upendo. Toa. Kama Mungu alivyojitolea akajitoa, basi na wewe toa. Wababa oye! Wababa msiwe mnatoa. Wamesema amina. Wababa mtoe msitoe. Kama uonyeshi kutoa kwa mkeo, maana yake umpende. Lazima ujitolee maisha yako kwa ajili ya kumlinda, maana yake unampenda. Kile unachokipenda unatoa uhai wako kwa ajili yake, na uko tayari kufa kwa ajili ya hicho unachokipenda. Na ndio maana wanaopenda pesa wako tayari kujihatarisha kufa kwa ajili ya hicho wanachokipenda ili wakipate. Na sisi tuko tayari kuwapenda na tuko tayari kufa kwa ajili yenu. Ndio maana kunazaliwa wivu. Wivu, na ndio maana Kristo analionea kanisa wivu. Hapendi kuona kanisa lake linabangaiza, linadanga. Anataka kanisa litulie ili alitunze. Alitunze. Maana ya kukutunza, ndio maana umepona leo. Kama ungeendelea na migonjwa gonjwa ya kukua leo ungekuwepo. Lakini yuko mponyaji ambaye anakupenda na yuko tayari kuhakikisha hauumwi, haulazwi hospitali, hauna gharama za matibabu, unapona polepole kwa sababu uko upendo unaofinyanga, Upendo mpendwa, upendo ni hatari. Yaani unaweza ukapona bila dawa. Siku moja Mungu alinifundisha hivi. Mtu yeyote ambaye anafadhaika au ana matatizo, mkumbatie. Fanyeje? Mkumbatie tu. Mwambie Mungu anakupenda, usife moyo, usikate tamaa, na mimi nakupenda vile vile. Neno lile tayari ni upendo. Siku moja niliwahi kumponya mama mmoja, mimi na mke wangu. Huyu dada ni msomi, alikuwa anafanya kazi inaitwa shirika la TBA, Tanzania sijui bodi ya sijui nini vya ujenzi vile vya serikali, wale wanajenga majengo ya serikali. Msomi. Sasa alikuwa anaishi peke yake, alizaa mtoto mmoja. Mtoto huyo akakataliwa na baba yake, na baba yake yupo. Kisa yule binti ni mweupe, baba mweusi. Akasema sisi kwetu wote weusi, unazaaje mtoto mweupe? Sio wa kwangu. Akamkataa. Yule mama akaanza kuugua kisukari yeye, pressure yeye.
Anatembea, nywele zimeanza kuisha kichwani. Hana mtu wa kumwambia matatizo yake. Alikuwa na chuki, amejaa chuki tu, kwa sababu alichukiwa, aliachwa, alikataliwa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi tukamkumbatia. Na yule binti tukamwambia, wewe una baba, yupo baba anaitwa Yesu. Usikate tamaa kwa sababu ulikataliwa, hata kama unatumia jina la baba yako, lakini yuko Mungu ambaye ni baba yako zaidi ya huyu baba yako aliyekuacha. Yule binti amesoma, sasa hivi ni mwalimu wa chuo kikuu, mhadhiri, yuko vizuri kabisa, na aliwahi kuja mara moja hapa. Yule mama tukamwambia, kesho tutakuwa na chakula cha pamoja, wewe na mama na mimi. Tukaenda mahali tukaagiza chakula kizuri, tukamwambia agiza unachotaka. Unajua mimi kisukari kinaniambia nisile viazi mviringo, chipsi, sijui nyama. Tukamwambia utakula leo. Wakaandaa vizuri sinia, tukala pamoja. Alipona mpaka leo. Alipona. Kumbe upendo unaweza ukamtoa mtu katika hali yake ya kutamani kufa, kukata tamaa, akarudi katika hali yake ya kujiamini. Sasa upendo haupungui neno, unainua watu waliokata tamaa, waliochoka. Usivunjike moyo wala usikate tamaa kwa ya mapito unayoyapitia. Yuko mtu mmoja anaitwa Yesu, anakupenda. Mwambie jirani yako, Yesu anakupenda. Mimi wale niliowaonyesha upendo wanajua kabisa hata hiki ninachosema. Unajua upendo unamtoa mtu katika hali yake. Na wale ambao walinionyesha upendo wanajua kabisa jinsi ambavyo na mimi ninavyowapenda na ninawaamini kwamba hawa ni watu ambao wameacha gharama, wamelipa gharama kwa ajili yangu. Na wewe kama mimi nimelipa gharama kwa ajili yako, hebu na wewe jaribu kunipenda basi. Ai, hata usiponipa kitu niangalie hata kwa jicho zuri basi. Usiniangalie kwa kijicho kibaya. Kinaitwa kijicho kibaya. Unakuwa na usuda. Waarabu wanasema usuda. Mwenye upendo ana usuda, mwenye upendo ana kijicho. Wewe ukinipenda nipende tu, na uhitaji kuniangalia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni kitu hatari sana. Wenzetu wanaofanya vitu vikubwa walikuwa na upendo kwa ajili ya watu. Amen. Angalia tulipojenga jengo hili. Miaka 20, 80 ijayo pengine tutakuwa hatupo hapa. Lakini tulifanya kitu cha upendo hapa. Ni kweli eti? Wewe unafikiri kujenga mahali ambako watu wanakaa pamoja, wanamwabudu Mungu pamoja, wewe hujajenga nyumba, lakini unakubali kujenga nyumba ya Mungu. Si unampenda Mungu na unawapenda wengine watakao kuja. Ndio maana Biblia inasema mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Huyu mtu anayeacha urithi maana yake alikuwa mwema na alikuwa na upendo kwa ajili ya watakao kuja. Hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya wengine. Hata kama hawajakuwepo watakuwepo, lakini watakuta kazi njema uliofanya. Ndio maana ya upendo. Ndio maana ya nini? Upendo ndugu, haupungui neno, hautakabali, hauhusudu, hauoni mambo yake yenyewe. Una adabu na heshima. Fanya kitu kwa ajili ya watu. Ndio maana Yesu anasema wapeni watu vitu, mtapewa na kuzidishiwa hata kumwagika, kwa sababu una upendo unawapa watu. Yesu anasema tapanya, anayetoa kwa kutapanya ndiye anayebarikiwa na ndiye anayezidishiwa, kwa sababu haangalii vile anavyovitoa, anaangalia thamani ya yule anayevipokea, anaangalia thamani ya yule anayevikubali kwa jina la Yesu. Upendo ndugu unasaulisha matatizo. Kama ulikuwa na matatizo leo ukipendwa ukakumbatiwa, Biblia inasema salimianeni kwa busu takatifu la upendo. Unapomkumbatia mtu mwenye shida, anaondoka katika hali yake kujiona mpweke au ana matatizo au ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Upendo hauwezi kutawanya, upendo haugawanyi, upendo unakusanya. Sema upendo unakusanya. Upendo unajenga umoja.
Upendo unaleta pamoja. Upendo unaamrisha baraka kutoka juu mbinguni, unakuja kwa watu, zinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwako lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni kwa sehemu, vina kiasi chake, lakini nataka nikwambie upendo hauna kiasi. Ndio maana unakuwa kama mauti, unakuwa. Nani aliwahi kupenda mpenzi akazimia kabisa? Nani? Nyosha mkono. Nyie wote hamjawahi kupendwa. Mliwahi kupenda? Mliwahi kupenda? Kuna makabila mengine swala la upendo kwao mwiko, kama Wakurya. Hakunaga upendo. Bita ni bita mura. Sisi hakuna cha bita, bita ni mura. Sisi ni kupenda tu. Hakuna cha bita ni mura, bita ni bita mura. Sisi ni kufanyaje? Na ukimwambia Mkurya anakupenda anakushangaa. Hata Usukumani huku hawajui mambo ya kupenda. Kwa Kisukuma kupenda kunaitwaje? Mseme ukweli, mnahitaji. Nale kutogwa. No, no. Alafu anasema nale kutogwa no, no, hapana. Mnatudanganya nyie. Unasema nale kutogwa no, no, hapana. Sisi kwetu kule nilikolelewa nasema engonzi, engonzi. Upendo, engonzi. Yaani ukisikia ngonzi, mtu anachuma kaua anakupa hivi. Yaani kale kaua akikuonyesha kale kaua, yaani unaona kabisa huyu mtu amenithamini, amenishone, Zama tulikuwa tunafumiana tu vitambaa. Unafuma, unaandika I love you, I love. Kale ka kitambaa ukampa mtu kamechorwa chorwa maua, yani umemmaliza kabisa, yani huyo umemmaliza. Amekumaliza. Amefanyaje? Upendo unamaliza mtu mpaka anasahau wazazi wake. Ni kweli sio kweli? Yaani ukimpenda mtu mpaka unasahau baba yako, mama yako unasahau. Unasahau hata kama kuna kula. Maana yake umekufa, umemzimia huyu mtu kwa sababu ya upendo ulionao kwake. Sio kweli? Ni kweli eti? Wewe vitu vingapi umeshatoa kwa mpenzi wako? Si vingi? Vingi, si ndio? Vya gharama tu. Hata kavocha ni upendo. Sasa na mimi mnipende sasa, angalau nijipigie debe, mnitumie hata kavocha mo. Basi msitoe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimesema nikitoka hapa mnipe 1000 moja. Kapo moja wakaja wakanitafuta ofisini. Nikaona wanasema baba, yani tunakupenda, tumekuja, yani tumekuja. Nikasema kumbe walikasikia kale kaliwagusa. Haleluya. Upendo una matokeo, una majibu. Juzi tuliona woga hauna majibu, lakini upendo unaleta nini? Mtu akikupenda atakubariki kwa maneno yake, atakunenea neno jema, atakutia moyo. Unajua huyu mtu ananipenda. Mtu anayekupenda hata akikuombea unapona. Sema ukweli. Mtu akikupenda akakupokea, akikuombea unapona. Chukua jitu linakuombea kisa linataka pesa. Si unaona yale yanayouza maji ya upako hayanaga upendo yale. Mufe msife, shauri yenu, kwa sababu mimi na shida na pesa bwana. Pesa kwanza. Mwenye upendo adai pesa.